Naibu Rais Rigathi Gachagua ameweza kubaki kwenye njia panda baada ya taifa la Marekani linaloongozwa naye Rais Joe Biden kumwekea Rais William Samoei Ruto pressure ya kuweza kufanya handshake naye Raila Odinga ili kuweza kumaliza uhasama wa kisiasa hapa nchini, hata baada ya naibu rais huyo Rigathi Gachagua kusema kwamba hataweza kukubali Bwana Odinga kuonekana katika lango la State House ama ukipenda serikalini. Makubaliano ambayo Bwana Joe Biden, rais wa Marekani, analazimisha yaweze kuwepo hapa nchini Kenya ni kama vile ya mwaka 2018 kati ya Odinga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta yaliyoweza kumaliza uhasama wa kisiasa na uchaguzi wa mwaka 2017. Katika habari ambazo zimeweza kutolewa na kituo aminika hapa nchini, Marekani inalazimisha uundwaji wa afisi ya kinara wa upinzani hapa nchini, afisi ambayo itakuwa inapokea bajeti yake ya pesa za matumizi ili kuweza kuleta amani katika taifa letu. Hata hivyo, hatua ya Raila Odinga kushikilia kuwa lazima seva za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC ziweze kufunguliwa ili kuweza kuona aliyeweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita inaonyesha kwamba Bwana Raila Odinga yupo mbioni kuweza kutaka serikali ya nusu mkate, huku akishikilia kwamba aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita. Odinga ameweza kutangaza kuwa serikali ya Bwana Ruto ipo mamlakani baada ya kuweza kumuibia ushindi wake ambao aliweza kushinda kwa zaidi ya kura milioni 7.1, huku mshauri wake Rais William Samoei Ruto ambaye wa masuala ya kiuchumi ambaye ni David Ndii akieleza kuwa upande wa Ikulu Kuu inayoongozwa naye Rais William Samoei Ruto kunayo mipango inayoendelea ya kuweza kufanya handshake naye Raila Odinga, ila Bwana Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais ameweza kukataa katakata kwamba hawezi akaketi kwenye meza moja naye Raila Odinga. Gavana wa jimbo la Nairobi Bwana Johnson Sakaja ameweza kumwomba Rais William Samoei Ruto pamoja na kinara wa upinzani hapa nchini Bwana Raila Odinga kuweza kuketi kwenye mazungumzo yao wenyewe ili kuweza kupewa Kenya amani ya kuweza kuishi kwa undugu na umoja bila ya mirengo ya kisiasa hapa nchini, pamoja na kuweza kuchapa kazi kuweza kuinua uchumi wa taifa la Kenya.